Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Mashiko Online TV, tunashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo chini. Si mwingine Dr. Mashiko. Kipindi cha kilichopita tumeangalia madhara 10 ya masturbation upande wa wanaume, na tukafafanua kiundani zaidi juu ya madhara hayo ambayo yanaweza kupatikana juu ya kufanya masturbation. Kama inavyofahamika, masturbation ni kitendo kichafu sana, ni kitendo ambacho sio kizuri katika jamii, lakini pia katika maadili sio kitendo kizuri cha kufanya masturbation. Lakini pia kiafya ni kitendo ambacho kina madhara makubwa sana katika afya ya mwanadamu. Sasa leo tutaangalia madhara ya masturbation upande wa wanawake. Masturbation upande wa wanawake madhara yake ni yapi? Of course wanawake wamekuwa pia wakipitia changamoto hii. Hii ni kutokana na kutokuwa karibu na wazazi, lakini pia kupitia vipindi tofauti tofauti vya kiafya au vya ukuaji. Kwa hivyo inapelekea mwanamke kuweza kujikuta akaingia katika dimbwi la kufanya masturbation. Na hali hii muda mwingine wanawake ambao wanakuwa wanasagana michezo hii huwa wanakuwa wanaifanya sana michezo ya masturbation. Kwa masturbation kiupande wa maadili sio kitendo kizuri, lakini pia kiupande wa kiafya sio kitendo kizuri. Nafikiri hata maandiko matakatifu pia yanakataza jambo hilo la kufanya masturbation. Sasa tuende moja kwa moja kwenye madhara 10 ambayo yanaweza kumpata mwanamke ambaye anafanya masturbation au punyeto. Tunasema mapenzi ya mkono. Lakini mara nyingi kwa wanawake inakuwa ni tofauti kidogo na upande wa wanaume, kwa sababu wanawake muda mwingine wanatumia baadhi ya vifaa kama sex toy na vifaa vingine ambavyo wanatumia mikono yao ili kuweza kukidhi haja yao. Kwa leo tutaangalia madhara 10 ambayo yanaweza kupatikana kupitia punyeto upande wa wanawake. Madhara ya kwanza ni kuharibu mfumo wa uzazi. Wanawake ambao wanapitia masturbation au walishia kupitia masturbation, mifumo ya uzazi huwa inaharibika kwa namna moja au nyingine, na unaweza kukuta wanapata hali ngumu sana ya kuweza kushika ujauzito. Hayo ni madhara ya kwanza. Madhara ya pili ambayo yanaweza kupatikana kutokana na kufanya masturbation mwanamke ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Nafikiri wanawake wengi wana experience jambo hili kwa kuwa alishazoea mwenyewe kujichua na alishazoea mwenyewe kukidhi haja yake kwa kutumia either sex toy au kutumia mwanamke mwenzake au kutumia vifaa vingine. Akija akikutana na mwenza wake au mume wake katika tendo la ndoa, basi hawezi akaridhika kabisa, hawezi akaridhishwa na mumeo katika tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Alishazoea kukidhi haja ya mwenyewe kwa kutumia mikono yake. Kwa hii inasababisha madhara ya pili ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Madhara ya tatu ni kupata maumivu ya ukeni yasiyokuwa na sababu maalum. Of course wanawake hawa wamekuwa wakipitia changamoto hizi za kupata maumivu ukeni bila ya sababu maalum, na wakiwa katika tendo la ndoa pia wanawake hawa wanakuwa na experience maumivu katika tendo la ndoa. Hayo ni madhara ya tatu. Madhara ya nne, uke unakuwa mlegevu au mtepeto, na hii inakuwa ni kilio cha wanawake wengi sana ambao wamepitia masturbation kwa muda mrefu. Kwa hiyo kurudisha katika ile hali ya kawaida ule uke inakuwa ni ngumu sana kutokana na mishipa ile ya sehemu ya uzazi inakuwa imeharibika, kwa sababu ile sehemu ni sehemu maalum, ni sehemu ambayo ni laini sana. Ile sehemu ni sehemu laini sana, ndio maana ikatengenezewa kitu maalum, ndio maana ikatengenezewa kitu maalum, yani ni uume. Na uume pia ukiingia kama mwanamke ambaye anapata uke wake ni mkavu, uume ukiingia bila kuwa uke kuwa una maji maji, ndio maana kitu kinachozalishwa kinaitwa vagina fluids, ni kwa ajili ya kusaidia uume uweze kupita vizuri katika uke bila kuleta madhara yoyote. Sasa mwanamke ambaye amepitia masturbation, uke wake unakuwa mlegevu kutokana na nini? Ametumia vifaa ambavyo si mahala pake, ambavyo vimemletea athari na uke unakuwa mtepeto. Haya ni madhara ya nne ya mwanamke ambaye amepitia masturbation, anafanya masturbation. Madhara tano, unapelekea uke unakuwa unatoa maji maji mara kwa mara. Uke unakuwa unatoa maji maji mara kwa mara. Haya ni madhara ya tano ya mwanamke ambaye anafanya masturbation. Na madhara ya sita, inamfanya mwanamke anakuwa mvivu bila sababu yoyote, inamfanya mwanamke anakuwa mvivu bila sababu yoyote. Na madhara ya saba ni mwanamke hataweza kuja kujua ladha ya tendo la ndoa. Hata akija kuolewa mwanamke hawezi akajua ladha ya tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Alishazoea kufanya masturbation, alishazoea kutumia vifaa ambavyo vimeshaathiri mfumo wake wa uzazi. Kwa hiyo mwanamke hataweza kuja kuexperience au kuenjoy tendo la ndoa kutokana na nini? Kutokana na kufanya masturbation. Hayo ni madhara ya saba ambayo yanaweza kupatikana kwa mwanamke ambaye anafanya masturbation. Na madhara ya nane ni kufanya uke kukosa ladha ya tendo la ndoa. Kufanya uke kukosa ladha ya tendo la ndoa. Ndio maana pale unakutana mke na mume wanapokuwa wanaingiliana, mwanamke anakosa ladha ya tendo la ndoa, na hii inampelekea mwanaume kuweza kuchepuka nje ya tendo la ndoa. Mwanaume anabidi atafute mwanamke mwingine ili aweze kuridhika naye. Hii ni kutokana na nini? Uke wa mke wake hauna ladha kwa sababu umeshaathiriwa, umeshaharibika, mifumo ya uzazi, muscles zimeshaharibika. Kwa hiyo mwanamke anakuwa uke wake unapoteza ladha ya tendo la ndoa. Kwa wale ambao wameoa wanajua utamu wa uke. Kwa hiyo kama uke unapoteza ladha ya tendo la ndoa, hii inafungua mianya ya mume kuwa ana michepuko, na haya ni madhara makubwa zaidi. Madhara ya tisa ya mwanamke kufanya masturbation ni kupata hasira za mara kwa mara, hasira za mara kwa mara na hasira ambazo zinakuwa hazina sababu maalum. Hayo ni madhara ya tisa ya mwanamke anayepitia masturbation au ambaye anafanya masturbation. Madhara ya 10 ni wanawake kusagana. Inaweza kampelekea mwanamke akawa anashiriki mapenzi ya jinsia moja, anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo ni madhara ya 10 ya mwanamke ambaye amefanya masturbation au anapitia kipindi cha masturbation. Na akishapitia mwanamke, akishakuwa ni mwanamke, akishapitia, akishakuwa katika hali ya kusagana, hii inakuwa ni hali mbaya sana kumtoa katika upande huu. Kwa sababu gani? Hawezi akajua ladha ya mwanaume, hawezi akajua ladha ya mwanaume, hawezi akajua ladha ya kuolewa, hawezi akajua thamani ya kuolewa. Kwa sababu gani? Ameshazoea michezo hii. Hata pale atakapoolewa ni wachache sana wanawake hawa wanaweza kurudi katika hali ya kawaida. Kama mwanamke ambao unapitia changamoto hizi au mwanaume ambao unapitia changamoto za masturbation, kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kuzingatia ili uweze kuachana na hali hii ya kufanya masturbation. Jambo la kwanza ni kumrudia Mola wako, kumrudia Mwenyezi Mungu na kufanya toba juu ya mambo haya ambayo umeyapitia. Hilo ni jambo la msingi sana, na hili jambo ambalo litakusaidia sana kuwa mtu wa ibada ili kuweza kuepukana na vitu kama hivi. Lakini jambo la pili ni kuepukana na makundi au marafiki ambao wanakuwa na kuhimiza katika vitu kama hivi ya kufanya masturbation. Hilo ni jambo la pili la kuzingatia. Lakini jambo la tatu, kupata vitu ambavyo vitakuwa vinakushughulisha. Usipate muda wa kukaa peke yako. Upate vitu ambavyo vitakuwa vinakushughulisha katika shughuli zako, aidha katika kazi za nyumbani au michezo, unapata muda wa kufanya michezo. Hiyo pia itakusaidia kuweza kuepukana na jambo hili la masturbation. Na vitu vingine ni kuondokana na kufuta website ambazo zinahusiana na mambo ya ngono, kuondokana na vitabu ambavyo vinahusiana na mambo ya ngono na vitu vingine. Kwa hiyo hivi ni vitu vya uchache ambavyo nimevitaja, lakini nitakuja kueleza kwa kina zaidi mambo gani ambayo unaweza kufanya yakakusaidia kuepukana na masturbation. Kama unapitia changamoto hizi, ikiwa unapitia changamoto hizi, basi usisahau kuwasiliana na mimi. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kupewa counseling, kwa ajili ya kupewa ushauri, kupewa nasaha.
ambazo zinaweza kukusaidia kukukomboa kwa namna moja au nyingine, lakini kupita matibabu kupitia tatizo hili. Si mwingine Dr. Mashiko kutoka Mashiko Herbal Product. Shukrani sana. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.